Bwana, mambo vipi? Karibu tena MPGforex na tunaendelea kuhabarishana kuhusiana na mbinu mbalimbali tunazozitumia kufanya analysis kwenye forex trading. Sasa leo nataka nikupe hints kidogo kuhusiana na namna jinsi unavyo trade pamoja na trend za dunia au matukio mbalimbali ya kidunia makubwa yanayoendelea. Unaona? Unaweza ukaona tangu wiki iliyopita gold imekuwa very very aggressive. Unaona? Tuseme hapa last week ilikuwa kwenye 3260, 3400, ilikuwa inacheza huku. Umeona, ikaja ikaweka resistance hapa. Baada ya hapo imeshoot, imepanda kwa nguvu sana, imekuja hadi kwenye price ya 3470 mpaka 3500. Unaona sasa the reason behind ni nini? Umeona hapa tunatakiwa tujue sasa, kwa wale watu ambao tuna concentrate sana na technical analysis, lazima tujue kwamba commodity kama gold haiwezi kuendeshwa na technical analysis pekee, haiwezekani. Commodity kama gold mara nyingi inategemea nguvu kubwa ya matukio ya kidunia pamoja na mambo mbalimbali ya kidunia. Umeona, yani hapo ukitaka kuiwin gold ndo make sure masikio yako umeyafungua kwenye global trends, unafuatilia. Sasa tukirudi kwenye hii kesi yetu hapa, kilichosababisha gold ikapanda kwa nguvu sana, na kama ukiwa aware, manake unaweza ukatengeneza a lot of money, kwa sababu unakuwa unajua kwamba tukio hili likitokea linaweza likasababisha gold ikashuka ama ikapanda. Hii ni kuna mgogoro, nadhani kama mnafuatilia mambo ya kidunia, kuna mgogoro kati ya Marekani na Venezuela, Trump na Maduro, rais wa Venezuela. Tangu wiki iliyopita wanatishiana wanataka kushambuliana, unaona, na Trump amepeleka kabisa mashine za kivita zimeenda kama zimeizunguka Venezuela. Unajua Venezuela yani sehemu kubwa ina maji, kwa hiyo wamezungukwa na hizo silaha za kivita za Marekani. Sababu nini? Sababu ni kwamba Marekani anailaumu Venezuela yani ni kama inawalea ama inawatunza maharamia au wale ma drug dealer, umeona, ambao wanaichafua Marekani. Yeye mwenyewe Trump, according to Trump anavyolalamika, wanapeleka madawa ya kulevya Marekani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi anadai kwamba wanatunzwa na serikali ya Venezuela, kwa hiyo anataka aende akawashambulie. Kwa hiyo ni very very big issue, kwa sababu tayari baadhi ya hayo makundi ambayo yapo Venezuela Trump ameyalabel kama waasi. Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda na kwenda kuwashambulia. Kwa hiyo hii tension imesababisha gold kupanda, umeona, ndani ya siku 4 tangu wiki iliyopita kupanda kwa nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu gold tunafahamu wote kwamba ni safe haven. Gold ni commodity ambayo kukiwa na tatizo, kukiwa na mgogoro ama kukiwa kuna issue yoyote ambayo ni mbaya, mavita vita ya manini, gold ndo pekee, yani ndo commodity pekee ama tuseme ndo yani inakuwa salama, ndio maana tunaita safe haven. Ni commodity pekee ambayo inakuwa salama, na sio tu commodity, manake katika trading kunapokuwa kuna tension, watu wengi traders huwa hawaziamini currency za nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo wengi huwa tunakimbilia kuinunua nini? Kuinunua gold, kwa sababu gold haiwezi kuathiriwa na vita wala kitu chochote kile. Kwa hiyo hiyo ndio reason behind. Sasa unapo trade gold usio tu na concentrate kuangalia technical analysis, itakupoteza, kwa sababu kuna wakati matukio makubwa ya kidunia kama haya yanatokea na yanaweza yakasababisha yakaenda against kabisa na technical analysis zako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa aware na hizi global trends na ukawa unazifuatilia ili uweze kutrade na kutengeneza pesa kwenye career yako.